Yaliyopita kwenye Kivuli cha Mapenzi.
Mimi sihitaji kugombana, ila nahitaji kukusihi ili tusipoteane kwa namna hii.
John, haijalishi ulienda kufanya nini. Cha muhimu ulifanya bila kuniambia.
Unachotaka? Ah. Nataka mahusiano yao yavunjike.
Nilikuwa najidanganya mama, nikidhani mambo yatabadilika, lakini badala yake yanazidi kuwa mabaya. Najisikia mpweke hata nikiwa naye.
Mimi dada yako na miaka mingapi mpaka sasa niko hapa nyumbani, lakini sijapata hata bahati ya kuolewa.
Samahani Kevo, najua itakuwa ngumu, lakini naomba uniamini tu. Mimi nimeshindwa kuvumilia maisha ambayo tunaishi kwenye hiyo nyumba. Kila siku hatuna maelewano. Mimi nimeshindwa na nimeona nirudi nyumbani kupumzisha akili yangu. Najua nimekosea sana, lakini yote kwa yote bado nakupenda. Ni mimi Ana.
Kivuli cha mapenzi, kivuli kila utalofanya utambulia sifuri.
Ni kama ungekwepo ningepiga gita nikaimba na wewe, ili mradi furaha isikosekane. Umeniachana changa.
Ya, pindi mliponitaarifu kwamba mmefika katika hii nyumba, nikaona haraka iwezekanavyo niweze kufika hapa, kwa sababu nahitaji niwape mikakati ambayo inatakiwa katika hii nyumba na utaratibu mzima. Ni chumba na sebule, mmeingia mmeona kabisa ni vyumba ni visafi kabisa, gypsum safi, sakafu safi, hata ukimimina maji unaweza ukalamba kabisa. Sasa sihitaji siku moja labda kodi yenu imeisha, mnataka kuondoka, nakuta vyumba vyote ni vichafu kama walikuwa wanaishi nguruwe. Nafikiri katika hilo tutakuwa tumeelewana, lakini kingine, choo kile pale kwa nje unaweza ukakiona kimechakaa, lakini kwa ndani ni kisafi, kimetakata. Lakini pia mkizungumzia swala la maji, bomba ni lile pale linajitegemea, namaanisha kwamba bili mtakuwa mnalipa nyinyi wenyewe. Kadiri mtakavyotumia maji ndicho kiasi cha bili mtakacholipia. Sidhani kama kuna kingine cha ziada. Nafikiri acha niende kwenye harakati zangu sasa.
Asante. Nimefanya yote kwa sababu nakupenda. Sitaki kupoteza tena. Nimeamua kubadilisha makazi kuepukana na zile changamoto za mwanzo. Ukija kunisaliti, sitakusamehe tena. Afu sahau kama kuna mtu anaitwa Neli.
Hapana, siwezi kurudia tena, na nimekiri kuwa wewe ndio mwanamke wa maisha yangu Neli. Nakupenda sana Neli. Najua nimekosea na kukuumiza sana, ila leo naapa sitokuangusha. Nitakulinda, nitakuheshimu na nitakupenda kama ulivyostahili toka mwanzo.
Maneno ni rahisi John, na nimeyasikia mara nyingi sana. Kile nitakachokiangalia kwa sasa ni matendo yako. Ukiteleza hata mara moja tu, sitakuuliza tena maswali.
Naelewa kuwa hii sio nafasi ya kuongea sana, ni nafasi ya kuthibitisha tu.
Ila tambua nipo hapa kwa ajili ya kuanza upya na wewe kuanzia sasa.
Basi anza kwa jambo moja, heshima na uaminifu. Mimi sitaki kulia tena kimya kimya usiku.
Hutolia tena kwa sababu yangu nini? Nakuahidi.
Hii nyumba iwe ya mwanzo mpya, lakini kumbuka John, mwanzo mpya hauondoi makosa ya zamani.
Nitayarekebisha kwa vitendo.
Kama mzee. Sana kama bora haraka. Fresh kubwa sana.
Vipi mzee? Fresh.
Nilipigia kwa haraka sana.
Mbona ghafla hivyo nimepigia simu yako kwa ghafla sana, kuna nini?
Jeni, mimi nimetumwa.
Kivuli cha mapenzi kivuli, kila utalofanya utambulia sifuri.
Mbona sijatarajia kukuona hapa sasa?
Ndio maana niko hapa kwa sababu umeamua kuniepuka.
Hapana, sio kama mimi nakukwepa. Ila mambo ni mengi.
Mambo mengi kiasi gani? Mpaka shida unipokea simu yangu. Mambo mengi yako kiasi gani mpaka unipigie simu?
Ya, ni kweli. Nilikosea kuto kupokea simu yako. Lakini nilifanya hivyo ili nihitaji muda wa kufikiria vizuri.
Kufikiria kitu gani? Au ndio ulikuwa kuniambia unahitaji tena bila kufikiria?
Nilikuwa sitaki kukuumiza vizuri. Ndio maana niliamua tu nikae kimya.
Kuniumiza? Sasa ukimya wako ndio unaniumiza zaidi Jeni.
Bizena, sikatai na siwezi kukataa kabisa kilichotokea kati yetu, kwamba kilikuwepo, lakini lazima ukweli ubaki kuwa ukweli vile vile.
Ukweli upi? Ukweli upi nataka kuniambia?
Kiufupi, mimi nipo kwenye mahusiano na mahusiano yale Bizena yana maana kubwa sana kwangu.
Kwa hiyo mimi ni nini kwako?
Ulikuwa kosa kwangu na kosa hiyo nakomesha hapa.
Kwa hiyo unaamua kuniacha bila kumalizana?
Ni kwa sababu ya heshima yako Bizena. Ili ishike ili heshima yako, pia na heshima kwa ajili ya yule mke wangu nilionaye. Pia naomba unielewe Bizena,
Ili haliwezi kuendelea. Sawa Joni, ila kumbuka maamuzi yana gharama.
Kabadilika, simu zangu apokei, nimekuwa mifupa, yani mtoto tete, yani kabisa mea machimbo, amewafata lavata, nimepigwa kula shingo, mapenzi yamekamata. Oh, sikudhania shukrani ya punda mateke, ona leo minaumia, nimebaki mpweke. Ona amenibadilisha jina, janisevu tena eti mimi mubaba wake. Nachoniumiza mwenzenu, muona yuko yeye na bwana wake. Amenipa homa, homa, homa ya mapenzi,
Tafadhali Neli, nimekuwa nikikutafuta mara nyingi sana.
homa, homa, homa mama,
Naomba unisikilize, nipe nafasi moja tu, hata kama ni ndogo.
amenipa homa, homa ya mapenzi.
Kevo, sitaki tena kusikia maneno yako,
Kwa nini leo hata siku moja ukuwahi kuniambia ningoje?
kwa sababu nishafanya maamuzi.
Ni kwa sababu ya John?
Penzi ni maji ya moto, nimeoga ujui, yamenichoma kunako,
Ndiyo, ni mwanaume wangu ambaye nampenda sana, siwezi kumsaliti hata mara moja,
alinigeuza mtoto, kawa sijitambui, kaniachia mateso. Kama unipendi ungesema basi, singejisumbua, moyoni mwako sina nafasi. Maumivu ya mapenzi ya laiti ningeyatambua, mzani wa mapenzi ningeubalansi.
na siwezi kufikiria kuwa na mwanaume mwingine zaidi yake.
Oh, nyeupe akanitia doa, sindano akanitoboa, maumivu yasokwisha nalialia,
Naomba utanisamehe kwa hilo, sitoweza.
Nifanye nini sasa?
hadharani akaniumbua, kila ninachofanya kifai, penzi lataka kuniua.
Tafadhali Kevo, naomba niheshimu.
Hoi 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 hoi, kalhona ho kalhona, moyoni bado sijapona. Kalhona ho kalhona ho, mapenzi upofu sijaona ho. Hoi, kalhona ho kalhona, moyoni bado sijapona. Kalhona ho kalhona ho, mapenzi upofu sijaona ho.
Yaani shoga yangu ana. Wewe acha tu mdogo wako. Jana si nimeenda kwenye shughuli ya yule shoga yako Amina. Yaani nimecheka mara kucheka sana. Yaani hajapendeza hata kidogo. Mi makeup nakwambia imechuja hiyo. Yaani ni balaa. Wewe unajua umebadilika sana. Unaonekana mtulivu kuliko kawaida yako.
Nimepitia mengi sana dada. Kuna muda nachoka kulia. Nimeamua tu ni bora niwe kimya.
Lakini bado wewe ni imara sana. Na kila kitu kina sababu yake.
Hiyo mdogo wangu, vumilia. Mama huyo.
Mwanangu, naona mmekaa wenyewe mmetulia. Vipi?
Tunapiga piga stori kidogo hapa.
Kwa kweli. Ana mwanangu, mumeo kapiga simu.
Yajayo kwenye kivuli cha mapenzi.
Nilikuwa naomba uwahi kurudi, kuna mambo nataka tuongee kidogo.
Kwanza mara kwanza nilipokutana na wewe, naona kabisa maisha yangu yamebadilika sana. Yaani nimekuwa ni mtu wa tofauti zamani na sasa.
Sawa Ana, nitajitahidi kurudi mapema.
Usiseme utajitahidi kurudi, uwahi kurudi.
Upumzike, ukae ndani usitoke. Nikirudi nataka nikukute ukiwa umetulia.
Maneno yako tu yanafaa kunipumzisha.
Nilikuwa nawaza sana kuhusu maisha yetu, lakini kwa sasa nimepata mwanzo mzuri.
Kevo, na mimi pia ni mjamzito.
Yani kama ungekwepo ningepiga gita nikaimba na wewe, ili mradi furaha isikosekane. Umeniacha na changamoto, yani sina furaha, imebaki karaha, tumepotezana. Yani ungerudi, mana hali siyo shwari, kila kukicha afadhali ya jana.